Apewe sifa sana. Watu nakuta mtu anatembea mizigo miaka 20. Anaambiwa jenga imani yako, usiyumbe yumbe, jenga imani yako, ufike salama. Anakuwa anajengiwa kwamba jenga imani. Huna imani, hana imani angefunga na kuomba. Hana imani angepanda milimani kujichabisha kwenye mama huko. Kuenda tu kwenye mlima kupanda ni imani tosha. Kuacha chakula tu kuomba ni imani tosha. Atukuze mfalme. Au unaongea uongo jamani? Hivi utaacha kula chakula mpaka siku 7 usiku na mchana ukufe bure, una imani? Watu wanaacha chakula huko msiku na mchana, mtu hali chochote, mtakufa. Watumishi wa Mungu, acheni. Msisubutu. Mtajifunga miaka. Hakika nawaambia ngoja siku 7 utumbo utajifunga. Utashangaa unatokezea kuzimu na kufunga kwako. Siku 7 unatoka mlima unaanguka tu mlimani, mawe yako prrrr, umeshaenda. Kwanza maombi ya mtu ambaye hajala siku 3 tu yanatosha Mungu. Utaona maombi yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tumboni huku hata kucheka hawezi, kuomba hawezi. Wewe chakula ni nguvu. Ukila chakula hivi unaweza kwenda kulima shambani huna chakula, huna chakula tumboni. Haujala siku 5 unabeba jembe unajitaka wewe. Siku 5 hujala uje ukapone. Otime lole jembe kapone manjo. Jembe la kwanza dume anguka nalo. Huwezi kushika kazi ngumu ukiwa tumboni hakuna kitu. Au unaongea kwa watumishi wa Baba? Lazima tumbo lishibe. Likishiba unapata ile nguvu ya kufanya kile kitu kwa muda ule. Sasa sawa na waombaji, kuna mchungaji mmoja, mama mchungaji alianguka hapa kanisani. Akasingizia na umbo wakati njaa. Alifunga siku 7 mchana usiku. Mama Petro alimshuhudia kwa macho hivi madhabahuni. Siku 7 mchana na usiku alifunga akafa kwa baada ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Chini alianguka. Wakamtoa wakambeba kule, kumbe nje wakamkoroga kwanza uje akampa kwanza apashe. Kwa hiyo siku 7 akazipitisha njiani. Ayule mfalme Zumaridi. Huwezi ukapambana shetani ukiwa na njaa. Huwezi ukaomba ukiwa na njaa. Jamaa. Ayule mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini yake. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Na maandiko humo humo yameeleza swaumu mnayochagua nyinyi sio ya namna hii. Ni kufungua kamba ya uovu ndio swaumu ambao Mungu ameichagua. Kulegeza kamba za nila ndio swaumu ambao Mungu ameichagua. Kuacha huru walioonewa ndio swaumu ambao Mungu ameichagua. Kuwavika nguo walio uchi ndio swaumu ambao Mungu ameichagua. Si imeandikwa? Au haijaandikwa? Isaya 58. Lakini wachungaji hiyo hawawezi wakaisoma. Hawawezi wakaisoma kwa sababu wanajua inawafunga wao wenyewe. Unafikiri wote hawawezi. Atukuze mfalme Zumaridi. Kipindi Yesu yupo duniani, ulikuwa ni moto. Na ndio maana walimuinukia Mafarisayo, Masadukayo na kila kitu kwa sababu ulikuwa moto. Sasa umezimika ndio unaanza kumchangamkia. Kwa jina la Yesu, kwa jina kafisi, kwa jina la Yesu, kachawi kwa jina la Yesu, kwa Filimasu kwa jina la Yesu, majoka kwa jina la Yesu, Sukula kwa jina la Yesu. Kwa sababu imeshakuwa majivu. Na ndio maana mnamchangamkia. Kipindi yupo yeye hapo alikuwa sio majivu. Ilikuwa ni moto. Na ndio maana mlimkimbia, sababu ilikuwa shetani ndani yenu. Sasa leo ule utukufu wa jina hilo umeisha. Wachawi kwa jina la Yesu. Waganga kwa jina la Yesu. Wachungaji Freemason kwa jina la Yesu. Kama lingekuwa na nguvu lingewaua. Na kwa lingewafyeka. Shika dawa, ita jina langu.
Amen.
Wewe waambie vizuri. Shika dawa, wewe uliye mchungaji, uliye nani, yote yule. Shika dawa uchawi, uite jina la Mungu wa Zumaridi, alafu tengeza uchawi kwenye madhabahu yako, utaona. Hapo ndipo utaona kama hakika ile sio jina. Hiki ni kitu kingine kiko ndani ya jina. Atukuze mfalme. Sasa watu wamekalia majivu. Kama jinsi ilivyoandikwa hapa, waliotengeneza nguo za magunia waliokalia majivu. Wamekalia majivu. Maana majivu ni kitu kilichokuwa kinawaka, baadaye kikafa. Kikazimika. Kikishazimika kama majivu. Hata nyoka anakaa pale, nge anakaa pale, kunguru anakaa pale, nini anakaa pale, huyu anakaa pale, wote wanakaa pale. Hawaungui. Maana ni majivu. Atukuzwe mfalme Zumaridi.
Kufungua vifungo vya uovu.
Swaumu niliyoichagua mimi ni ya namna hii. Kufungua vifungo vya uovu, hiyo ndio saumu.
Vifungo vya uovu.
Vifungo vya uovu ni dhambi. Unapomwendea Mungu, tengeneza kwanza mazingira yako wewe ndani ya roho yako.
Amina.
Kufungua vifungo vya uovu, ule uovu ndio unakutenga na Mungu. Sasa unapaswa kufungua, ndio upige magoti, mwendee Mungu akuone. Jamani, au nahubiri na napotosha? Basi yako wazi. Haya yako wazi. Saumu niliyochagua ni ya namna hii. Kufungua vifungo vya uovu. Hiyo ndiyo somo namba 1 ambayo Mungu ameichagua. Kama nataka kwenda kwenye maombi siku 7, jiangalie kwanza, sio kuingia tu kwenye maombi wakati tuna dhambi kibao. Jiangalie kwanza ni wapi ambako sijarekebisha. Rekebisha kwanza. Omba rehema, jitakase, omba toba, nenda siku kadhaa, kisha ingia kwenye maombi ukiwa umetuliza akili. Sio unaomba mume wangu, unaomba kazi yangu, unaomba mtoto, unaomba ndoa yangu, unaomba si mwanangu atapona kweli. Unaomba, hayo ndio hayataki Mungu, yanazuia. Yaani unatuliza akili, umeshaomba rehema na toba, unatuliza ufahamu wako. Unatulia, unajitahidi kabisa kisiingie kitu cha kukutoa. Atukuzwe mfalme. Hey, unatuliza. Ukishatulia hapo sasa ndipo unapata connection na Mungu. Unashika hata kama ni maono, Mungu amekujalia macho, unaona kitu ambacho kimekufunga, unaona mwenyewe hivi. Kimesimama mbele yako hivi katika ulimwengu wa roho. Mungu hawezi kumfungia mtu ambaye roho yake chafu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Endelea mtumishi wa Baba.
Amina. Kuzilegeza kamba za nira.
Kulegeza kamba za nira. Kamba za nira ni dini, udini ambao umewafunga wanadamu. Kamba za nira, unaposikia nira ni kuna makamba fulani wao wanafunga ng'ombe. Atukuzwe mfalme. Kuna makamba wanafunga nini ng'ombe? Hasa ng'ombe katika tafasiri ya kibinadamu ni mtu asiyekuwa na ufahamu wa kumjua Mungu. Katika tafasiri ya Biblia, ng'ombe ni mtu asiyekuwa na ufahamu wa kumjua nani? Mungu. Maana ng'ombe kibinadamu huwezi kumwambia Bwana asifiwe, atakuangalia hivi. Maana hana akili, hana ufahamu. Hata kumwambia atukuzwe mfalme Zumaridi, ainuliwe mfalme Zumaridi, alijui unachokiongea ajui. Ndio sawa na mtu asiyekuwa na ufahamu wa kimungu ndani nini yake. Anapokuja hapa katika imani ya Mungu, akisikia mafundisho kama haya anaanza kushangaa. Mpaka kamba za nia zitoke, mpaka udini wote umfanyaje? Umtoke. Ukimtoka ule udini aliyokuwa nao ndipo anachangamka sasa. Amina baba yeye. Ona mko safi eh? Mpaka ule udini ufanyaje? Umtoke katika ufahamu wake. Kamba zinatolewa kupitia mafundisho. Akila pa anaona mwanga. Amen baba kweli kabisa, baba kweli. Lakini siku ya kwanza alikuwa anashangaa mahubiri gani ya jamani? Si ng'ombe mo. Bado ni ng'ombe. Haelewi, hajatolewa ule ung'ombe.
Mafundisho ya Mungu jinsi ilivyo na mafafanuo. Kulegeza kamba za nira, kuzitoa kamba za nira. Sio kulegeza tu, kuyatoa yote. Hiyo ndio saumu ambayo Mungu amefanyaje? Ameichagua. Ujanja ujanja wa dini toa. Ndipo utakutana na Mungu. Ukijifanya na unamjua Mungu, hautamuona Mungu kabisa.
Amina.
Kulegeza kamba za nira, saumu hiyo ambayo Mungu anaitaka. Na kufanyaje hiyo ya kwanza?
Kufungua vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu, hiyo ndio saumu. Sio kuacha kula. Kutoa dhambi zako, kulegeza kamba za nira. Umeona? Kuyatoa maudini ndani yako, unatulia mbele za Mungu, unatoa maudini yanayokufanya wewe usimjue Mungu wa kweli. Unayatoa kupitia mafundisho unayosikia. Unafunguka, unafunguka, kamba zinakata, zinakata katika Mungu wa roho zinatolewa. Ule mwanga unaona wa umemulika mbele yako. Hiyo ndio saumu, sio saumu ya kuacha chakula. Endelea.
Kuwaacha huru walioonewa.
Kuacha huru walioonewa. Unakuja kwangu una mzigo, umeonewa, umelogwa, umebebesha mizigo tani 2000 au 10,000 umezibeba. Unapokuja kwangu mimi, napokuombea, napokutolea yale matatizo, hiyo ndio saumu ambayo Mungu anaitazama. Ndio maana imeandikwa hapa, kuacha huru walioonewa. Amina baba. Najua hapa kuna mchungaji hapa ametulia anasikiza vizuri sana. Yupo huyu mchungaji lakini simtaji. Anaelewa ya mafundisho anafundisha. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Usigeuke nyuma sasa utajisikia. Ayule mfalme Zumaridi. Ayule mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme. Ndivyo ilivyo. Atukuzwe mfalme. Kufungua vifungo vya uovu, dhambi zako ndizo zinazokutenga na Mungu na wala sio chakula. Kamba za nia nimekufundisha ni ule udini ambao mwanadamu kaung'ang'ania, umemkaa kama amekuwa kama mnyama. Lazima kwanza Mungu ndani ya kiongozi amtolee ule udini ndani yake ili apate kupambanua ufahamu wako, upate kuwa na uelewa wa kimungu. Kumbe ule udini ni kamba zimemfunga, kamba za nira, kafungwa na udini mpaka udini utoke, ndipo naanza kuona mwanga. Ayuna mfalme Zumaridi. Kuacha huru aliyoonewa ni wewe unapokuja na matatizo mbele zangu, una magonjwa, una mizigo, una baraa, una laana na mambo mabaya mengi. Napokuombea, napotoka, hiyo ni saumu nimefunga mbele za Mungu.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Kuwagawia wenye njaa chakula chako. Kuna njaa aina mbili, zote tukizifanya. Kuna njaa ya kiroho na kuna njaa ya kimwili. Kuna mtu unaweza kukutana naye anajifanya anampenda Yesu wakati kafungwa. Unaanza kumpa ile kweli ya Mungu. Hiyo ndio somo Mungu anakuangalia. Unamfafanulia habari ya mafundisho. Unamjenga twende kwa Mungu wa Zumaridi. Unamwambia twende kwa Mungu wa kweli. Hapo unakuwa unamgawia mwenye njaa chakula. Katika roho anakuwa ana njaa. Hajakutana neno la kiroho. Amekutana mafundisho ya kibinadamu. Kwa katika roho anakuwa na njaa kali. Amen. Mpo au mmesafiri? Ona hiyo. Kumgawia mwenye njaa nini? Chakula chako. Amen. Wewe sasa umeshamjua Mungu wa kweli, una chakula. Hiki ninachokupa wewe, hiki ni chakula. Ukitoka tu ukimtafuta jina Yesu muulizie haya, hawezi kuambia hajui. Hayajui. Sasa ina maana wewe una chakula, unaanza kumgawia yule. Ile aje hapa ashibe. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Hiyo ndiyo saumu ambayo Mungu ameichagua kwa wanadamu. Na hata mtu ambaye ana njaa ya kimwili unaweza kumsaidia, una 2000 unampa. Mungu anakuona umempa mtoto wake ameenda kula chakula ameshiba.
Amina.
Unampa jamani, na mtangaje na sijana, chukua 2000. Chukua 1000 tugawane. Chukua shilingi tugawane. Mungu anakwenda kuangalia, unamtendea, ameenda kula mtumishi wake. Ameshiba. Amesema Mungu asante, umempa chakula wewe. Mungu lazima kuangalie wewe. Chakula cha kiroho, mtu ambaye hana neno na kumlisha wewe neno la kweli la Mungu, sio maandiko. Haya ni maandiko. Hiki kinachokupa hapa ndio neno. Hili ni andiko. Ndio maana mchawi Hana shida kukana Biblia, haimchomi.
Amina.
Maana haina kitu. Hii kinachokupa ndio kitu. Jinsi ninavyokufafanulia hicho ndio kitu. Nakupa pa, nakupa pa, unakula, unakula, unakula. Katika ulimwengu wa nini? Nashibisha roho ya nini? Sasa watu wanatembea roho zimejaa.
Kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako.
Kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako. Masikini wale wasiojua kweli ya Mungu ni masikini.
Amina.
Tena sikinika ambao hawajui kweli ya Mungu hata chembe. Wameshikilia limgoma lisilozaa. Yaani hao ni masikini wametupwa huko. Wameshikilia mti usiokuwa na matunda. Wameng'ang'ania. Ndio maana Yesu alisema mimi ni mzabibu wa kweli. Baba yangu ndio mkulima na nyinyi ni matawi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa kuna watu wameshikilia mti usio na matunda. Hao ndio masikini. Hebu tena hiyo mpaka sema tena.
Kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako.
Nyumbani kwako ni hapa, sio nyumbani kwako nyumbani. Nyumbani kwako ni hapa. Kumleta mtu masikini, masikini wa roho asiyejua kweli, huyo ni masikini. Hata kama kibinadamu ana pesa za kishirikina za kichawi, lakini katika roho yake ni masikini.
Amina.
Unapaswa kumkokota na kumleta hapa, maana ameshikilia mti usiokuwa na matunda, ameshikilia mti wa mchongoma au mti wa mwarobaini mchungu, ndio ameng'ang'ania. Hauna matunda, haumzalishi chochote kile,
Amina.
hakuna mwanga wote aliyouona tangu ameshikilia mti huo. Anazidi kuchoma mamiba tu kwenye ule mti, anachoma miba tu. Hawezi akaona mwanga wote ule, ni miba tu. Amen. Amen. Sasa watu wa design ni wengi sana. Wamekalia kuna miti ya mamiba na wachoma tu. Funga. Hiyo ni miba naambiwa ufunga kati cha. Una shida, unaumwa, afu unaambiwa funga. Una madonda ya tumbo, unaenda kumwambia mchungaji anakuambia funga kati ya madonda ya tumbo. Kwa hiyo maana nakwambia funga ufe.
Babangu alivyokuwa ameisha hivyo, lakini walimwambia funga.
Basi wana baba yake ndio alivyokuwa amekonda kila kaambiwa alikuwa anaambiwa afunge. Umekonda, unaumwa, unaambiwa funga bila kula siku 7. Na tatizo nao ni madonda ya tumbo. Kwa hiyo nakwambia funga ufe. Ndio maana yake hiyo. Maana muda tu bila kula si unakufa. Lakini kwa mchungaji anaambia uwe na imani. Funga na kuomba. Mungu atakugusa, atakuponya. Mungu haziakili. Tuliza akili. Sasa mtu unaumwa. Mgonjwa siku zote anatakiwa kwa ale. Au unaongea uongo? Eh? Mgonjwa siku zote anatakiwa afanyaje? Ale. Wewe mgonjwa, au unamwambia funga wakati anaumwa, unamtakia heri huyo mtu? Eh? Mimi usifunge mama mpaka yaani usifunge mpaka kwenda mbinguni.
Amina.
Amen. Eh, watu wameshikilia michongoma huko, wameng'ang'ania. Simwachi huyu ndo Mungu wangu, simwachi mchongoma. Katika roho ameshikilia mti lenye mamiba, marogobi, mamiba ameshikilia. Yaani watu watumishi wa Mungu, maana Yesu alipokuwa anapita njiani, imeandikwa alikutana na mti. Ule mti autamkia laana na ukalaaniwa. Au unaongea kwa mtumishi wa Mungu? Ule mti aliukuta uko kando ya njia. Sijui kama mnaelewa maana yake. Ule mti aliukuta uko kando ya nini?
Ya njia.
Kando ya njia kaulaani. Sasa mti kama mti ulaani, una makosa gani ulaani mti wakati Mungu aliweka? Mungu kama kuna makosa asingeweka Mungu. Maana ule mti Mungu ameweka, hakuna mmea wote uliotokeza hapa duniani bila kutamkiwa na Mungu.
Amina.
Mimea yote duniani Mungu ameiweka, na kwa ajili ule mti haulaani Yesu. Na mti ulikuwa kando ya njia. Hivi unajua maana ya kando ya njia nini? Kando ya njia ni sehemu ambapo hakuna Mungu. Hiyo ndio kando ya njia. Yaani yule mtu ni imani ambayo haikuwa katika msimamo wa, katika msingi wa Mungu wa kweli. Ilikuwa inapeleka watu kushoto. Sio kama alilaani mti kama mti. Alilaani madhehebu yaliyokuwa yanapeleka kinyume wanadamu. Unasikia kando ya njia. Kando ya njia sio kando ya njia kimwili hivi jamani, Mungu Na uzima wa milele Yesu. Lakini kuna yeye alijiita mti wa uzima. Kwa hiyo alikuta kuna miti mingine ambayo iko kando ya nini? Akailaani. Sio kwamba chile kweli mti kama mti akailaani ile mti, lina makosa gani ile mti? Alilaani. Linaongea. Linasema. Linajua hii ni dhambi, ni mti. Hapo ndio ujua imani. Na sio imani moja, alilaani imani zote zilizokutana nazo. Alizilaani kwa kutamka. Zile imani zilikuwa zinapoteza watu, zilikuwa kando ya njia. Zinapoteza nini? Watu. Yeye alikuwa katikati ya nini? Ya njia. Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyekuwa hai kipindi hicho. Sasa hivi hayuko hai. Leo ni historia yake tunaisoma.
Amina Baba.
Amen. Ndivyo ilivyo leo sasa kuna watu ambao kando ya nini? Wapo wameshikilia michongoma katika ulimwengu wa roho, wameng'ang'ania. Mimi hapa hapa tu anachomwa. Huko anachomwa naambiwa funga kwamba anapiga ni msumari. Huko anaambiwa uzee wa kanisa ukufai, huna hela. Sini wameshikilia michongoma, wameshikilia mikaratusi, wameshikilia mwarobaini, wameshikilia miti ya mamiba katika roho. Inawachoma lakini hawaelewi. Funga matendo. Alifunga vitu vya unajua unapoenda kuomba hivi, unaweza kuwa unapiga magoti hivi unatuliza Baba, katika inakuja jambo kwenye fahamu zako. Mume wako amelala nje. Au unaongea uongo? Linakuja kwenye ufahamu. Baba, sina jana mume wangu amenitukana. Linakuja mbele ile jambo. Yesu baba, jana nimelala njaa. Baba, katika kesho sina hela ya kula. Yaani yanakuja mavitu ndani yako yanakukii. Hayo sasa ndio unatakiwa yafunge. Hayo ndio yanayozuia maombi yako Mungu asiyapokee. Unapoingia katika chumba cha siri, imeandikwa katika chumba cha siri, funga milango yako na madirisha. Milango inayoongelewa watumishi wa Mungu sio mlango huu, wala sio dirisha hili. Linamhusu nini Mungu hili? Linamhusu nini Mungu dirisha hili au mlango huo? Linamhusu nini Mungu? Funga milango yako na madirisha, ingia katika chumba cha ndani, katika chumba cha ndani, kisha umfuate Mungu katika siri. Siri, ili Mungu akujaze. Milango na madirisha aliyoongelewa, madirisha kama unyasi. Wanajulikana, tutaweza kuwataja. Wanajulikana mfalme, wanafunga siku ya 40, tena wala wafungi, wanabadilisha siku.
Amina Baba.
Wanabadilisha nini? Ya usiku inakuwa nini? Mchana. Ya mchana inakuwa nini? Usiku. Ni kujitanda nguo kama na magunia. Na unyasi chini yake unasema umefunga. Utasema ndio usomo ambao Mungu amekubali. Si ndivyo hivyo?
Muonapo mtu aliye uchi umvike nguo.
Hebu mvike nguo mwanapo mtu aliye uchi. Hiyo ndio saumu. Atukuze mfalme. Kuna uchi wa kimwili kweli, umeona mtu labda ameishiwa nguo unaweza kumvika, na kuna uchi wa kiroho. Huu wa kiroho ndio unaokaziwa. Maana hapo tunaongea habari za rohoni.
Amina.
Atukuze mfalme. Ya kumpa mtu kimwili tukampa tu uchukua, lakini inaoongea na Mungu hii hapa ya rohoni. Mtu aliye uchi, narudi pale pale, mtu asiyejua kweli ya Mungu iko uchi huyo.
Amina Baba.
Roho yake iko uchi. Unapoanza kumshuhudia habari za Mungu, unaanza kumvalisha. Lakini ananiingia maneno, yananiingia na ukweli ndani yake.
Hapo wanasemaga ipo kweli kabisa la kumwambia.
Umeona, wanasema
Wanasema mambo ya kuingia lakini
unaona sasa, lakini bado amefungwa. Lakini ananiingia maneno na ukweli ndani yake. Yule mama atakuwa na Mungu huyu. Unaona sasa hapo unamvalisha nguo taratibu taratibu. Unazidi kuishusha kwa nguvu nguo. Unaishusha katika ulimwengu au unamvalisha. Twende kanisani. Lakini pasipo umemvalisha, ikifika hapo unashangaa kuja naye iko nusu.